Taki ametubana mno, misimamo mikali, tunaondoka. Ukifanya hivyo unakata kamba, unabaki nayo ndogo shingoni, maana inatakiwa ufunguliwe kamba shingoni, uende ukiwa salama kwa wakati unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unaona kwamba anasema lazima kuelewa kwamba kuna uponyaji wa namna hiyo. Roho Mtakatifu huleta uponyaji, kukuongoza katika unyenyekevu na kisha kukuinua. Kwa hivyo kuna muda tu unafika, anasema sasa ni saa yake ya kuinuliwa. Na wakati huo huhitaji maombi. Usikilize vizuri. Ukishampita mtihani wa unyenyekevu, huwa kuna vitu hutoviomba. Yes. Hata mabinti wanaovumilia kwenye ujana wao hawataenda kufunga siku 40 ili waolewe na watu sahihi. Hiyo haipo kwenye Biblia. Soma Biblia vizuri. Hata vijana wa kiume ambao wamekaa kwenye imani wakavumilia wakakaa na Bwana, wasirukeruke huku na huku, wakishapita mtihani wao, haleluya, wanabarikiwa na ndoa nzuri na watu sahihi bila maombi mengi, kwa sababu umepita mtihani. Ukipita mtihani unaandikiwa tu A, unaandikiwa B. A, hauwezi kuambiwa jiandikie. Mungu hupitisha watu kwenye mtihani, na wakishahitimu katika unyenyekevu huwa anawainua. Ndio maana anasema muda wake ukifika anakuinua. Sasa huo muda uanze kusema Bwana niinue. Hapana. Kuna mambo yanaanza kujitokeza yanaonyesha kwamba he is lifted, ameinuliwa huyo mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaonaje kama watu wangesubiri hadi muda wa Mungu? Unaonaje kama watu wangekuwa wanyenyekevu wakasubiri kuinuliwa na Mungu? Tungekuwa na kizazi kizuri sana cha watumishi wa Mungu. Tunaona kizazi ambacho kina heshima, kina maadili. Unajua kuna mtu ni mnyenyekevu, hata ukimkuta anatumika kwa viwango vikubwa, namna anavyoongea na watu, unatamani ungekuwa yeye, kwa sababu hata anavyoongea ana unyenyekevu. Unajua mtu anaweza kushika mic ukajua huyu mtu sio mnyenyekevu. Anavyoongea kwenye mic, huyu mtu sio mnyenyekevu. Na kuna mwingine pamoja na utukufu mwingi huu, anaonekana ni mtu mwenye heshima, ni mtu ambaye amenyenyekea, ameshuka, amejidhia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asaidie kuelewa somo hili. Ayubu, subiri kwanza. Huleta uponyaji. Roho Mtakatifu huleta uponyaji na huleta ukombozi kutokana na uchungu. Watu wana uchungu sana. Na kati ya vitu ambavyo watu hufanya watu wawe na uchungu, nisikize vizuri, ni kufanyiwa hila. Mtu akifanyiwa hila anaweza kuwa na uchungu wa kudumu. Haleluya. Fanyiwa nini? Hila. Fanyiwa tu hila. Tunataka tufanye bidii huyu mtu atoke hili kanisa. Kasa na pastor mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi, mimi nishakata tamaa na huduma. Nishakata tamaa kabisa. Nikamwambia kwa nini? Mimi hapa niko kule Kigoma. Nimekuwa nikianzisha makanisa. Kanisa fulani. Anaanzisha kanisa linakuwa kubwa, linakuwa na watu wengi sana. Maaskofu wanaongea na wachungaji wengine kutoka wapi, wanamuondoa yeye, wanaweka wengine. Wanampeleka kijijini. Akienda huko anaanzisha kanisa linakuwa kubwa tena. Tena wanatafuta mwingine wanaweka, wanamuondoa. Akaniambia karibia makanisa matano sasa. Akiachia, ana familia ya watoto 7, hajui cha kufanya sasa. Maana ukihama unahama nao. Yaani anakuwa anazunguka. Sasa akasema, mtumishi, nimefika mahali ninaacha huduma. Naacha kabisa, sitaki kutumika. Familia yangu itanitukana sasa. Maana hamna maisha, watoto hawajasoma, yaani ni hali mbaya. Na wanaomfanyia ni maaskofu. Kwa hivyo kuna watu wana uchungu. Na Roho Mtakatifu kwenye eneo la kida huwa anashughulika na watu wenye uchungu. Na baada ya hiyo ibada unasikia mtu ana furaha, ana amani. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huleta watu katika hali ya kuondoa uchungu. Nimesema hila. Ana watu wamekuzunguka wakasema vitu ili uonekane mbaya au kaondolewa. Hiyo ni moja. Sawa? Haleluya.
Mtu anaweza kuwa na uchungu kwa sababu ya dhambi aliyoifanya mwenyewe. Yaani akaitenda dhambi alafu ikamuumiza. Kila siku akimwangalia huyu mtoto anasema nilikosea nikiwa form 2. Si ndio? Hii mimba nilipewa na dereva bodaboda wa mjini. Nilikosea. Akimwona mtoto analia. Maisha yamekuwa magumu sana. Huu unaitwa uchungu. Na ni uchungu uliosababishwa na dhambi aliyoitenda mwenyewe. Yes, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwa hivyo inamuumiza sana. Kwa nini ningekuwa sasa hivi niko chuo kikuu? Maana niliacha shule, sina maisha, mwanaume hakunioa tena na sijui, yani mpaka anasema sijui hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya dhambi aliyoitenda mtu mwenyewe. Mtu anaweza kuwa na uchungu kwa sababu ya maisha magumu. Yaani anaona tu maisha hayaendi. Nafikiri hao ni wengi sana. Haleluya. Sio nina mikosi, kazi nikipata zinaharibika, nikipata pesa haifanyi chochote. Hapa nilipo nimefika miaka 50 sijajenga nyumba na nimeajiriwa tangu miaka 30. Shida ni nini? Yaani ana uchungu kwa sababu ya maisha yake. Huyo akija kwa Roho Mtakatifu anaguswa moyo kama hivi. Anaguswa alafu anatengenezwa ile eneo ambalo lina uchungu, unasikia uchungu unaondolewa, anapewa amani na furaha. Kwa sababu huyu mtu ana uchungu kwa sababu ya maisha yake. Wengine wanaweza kuwa na uchungu kwa sababu ya kuumizwa na ndugu zao na marafiki na wazazi. Hiyo ni sababu nyingine ya kuwa na uchungu. Aliumizwa na baba na mama, mzazi au mlezi, aliumizwa na kaka yake au mdogo wake. Ndugu wa karibu akakuumiza, inaweza kusababisha uchungu. Amen. Ndio maana amesema katika kitabu cha Ibrania nafikiri kwa sura ya 4 kumi na ngapi? 14 sura Ibrania sura ya ngapi? Sura ya 12. Ukaanzia mstari wa 16, 17, ni 15, anza 15, yes, 12, 13 kuendelea. Anasema na shina la uchungu lisichipuke kwenu. Sawa? Hata wengine mkatiwa unajisi. Shina la uchungu linatokwaje? Mnaweza ukafanyiwa kitu alafu ukaishi na uchungu. Unaweza ukafanyiwa kitu kibaya alafu ukaishi na uchungu. Na ndio leo unasikia kwamba sitamsamehe. Hiyo inatokana na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia shina la uchungu lisichipuke likakutia unajisi. Na mtu akiwa na uchungu anakuwa najisi. Akiwa na uchungu anakuwa najisi. Amen. Umeshaona kidonda kimeoza? Ndivyo mtu ana uchungu alivyo. Anakuwa najisi hivyo hivyo kama kidonda. Ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa amefanyiwa kitu kibaya na baada ya kufanyiwa kitu hicho akatiwa unajisi, uchungu ukawa mwingi, ukapitiliza. Hiyo anatembea akiomboleza, akilia. Mzazi amemfanyia hiki, kaka yake amemfanyia hiki, mdogo wake, mama, babu yako, mambo kama haya. Inaweza kufanyiwa kitu kibaya. Na wengine wamefanyiwa vitu vibaya na watu wakaishi na uchungu, na hawa watu walishakufa. Usikilize vizuri sana. Yaani mtu alishakufanyia kitu alafu akafa. Na unabaki na uchungu wewe. Inatokea. Kwa hivyo uchungu unaweza ukawepo katika maisha ya watu kwa sababu ya kufanyiwa kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema shina la uchungu lisichipuke kwenu. Haleluya. Alafu anaongeza mwisho wa uasherati. Amesema uchungu na uasherati. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na uchungu, amefanyiwa kitu ambacho hakikuwa sahihi, na moyo wake ukawa unavuja damu, maumivu makali. Akija kwenye eneo la Roho Mtakatifu, akijaza Roho Mtakatifu kwenye eneo la kida, anatolewa ule uchungu. Pain. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya vitu ambavyo vinaumiza watu katika maisha yao ni uchungu. Nakuta mtu anahisi maisha yake hayakupelekwa vizuri akiwa mdogo, si ndio? Maisha yake hayakupelekwa vizuri. Na anaishi akikumbuka, ningelelewa hivi, ningefanyiwa hivi, ningekuwa hivi. Unaona sasa? Huo ni uchungu pia. Si ndio? Ningefanyiwa hivi, ningefanyiwa hivi, ningekuwa hivi. Yaani mtu anapiga hesabu. Mimi ningekuwa doctor sasa hivi. Na sasa hivi sio doctor, ni muuza nyanya.
Yaani anafikiria kama baba angenilea, kama angenifanyia hivi, ningekuwa hivi. Na ukisikia huo unasikia mtu analia, uchungu, machozi. Ndio maana ni vizuri kuwa ukiwa kanisani ujue watu wanalia nini. Wakati mwingine fuatilia maisha ya watu, sawa? Sio kila mtu analia kwa sababu nguvu za Mungu zimeshuka. Kuna watu wenye maumivu sana, au unakuta nyumbani amepigwa makofi na mume wake. Pa pa pa. Alafu akija hapa amevaa suti, huwezi kujua kama makofi yamelika. Mwanzo mwanamke analia anasema haleluya wewe ni Bwana. Analia machozi kweli. Kumbe analia makofi anayakumbuka tu. Ni picha ya makofi yamepigwa. Ndio asifiwe. Sasa nguvu za Mungu zikipita kwenye hii ibada siku hiyo, hicho kitu kinaondoka. Uchungu. Nakumbuka makofi yaliyopigwa na video nzima anayo kichwani kwa sababu amepigwa. Bwana asifiwe. Unajua kama hujawahi kujua uchungu, niulize mimi tukiwa tumekaa nikueleze. Uchungu na ujua. Kuumizwa najua. Mimi nimeumizwa sana, najua. Kwa habari ya kuumizwa, nimeumizwa sana. Sio leo wala si juzi, ni siku nyingi nimeshaumizwa sana na watu. Kanisani, katika maisha ya kawaida, kwenye huduma nimeshaumizwa sana tu mara nyingi. Kwa hivyo ninakuambia kwamba Roho Mtakatifu asipoingilia kati unaweza kuishi na uchungu. Na ukishakuwa mchungu unakuwa na unajisi, hutumiki vizuri. Au unaweza huduma yako ikaharibika kwa sababu uchungu ni najisi. Uchungu ni najisi. Kama unaona kidonda kimeoza, ndivyo mtu wa uchungu alivyo. Ni najisi, unanuka, ni najisi. Au kama mwanamke kwenye siku zake, ndio hivyo ilivyo uchungu. Ni najisi. Kwa hivyo unakuwa umenajisiwa, moyo wako hauko vizuri. Kwa hivyo kuna watu wanakuja kanisani wana chungu. Amen. Mbona alifanyia hivi? Ina maana hakuona kabisa mimi ni mwanadamu mwenzake. Haya maswali yapo. Ina maana hakuona mimi kabisa ninafaa kufanywa wema. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja wakati nipo Arusha baada ya harusi, nikiwa kwa Askofu Mkuu Neyman, wakati nimekaribishwa kuhubiri, nilipotaka kumshukuru askofu nilikuwa nalia, nilikuwa na uchungu. Mimi ni mwanadamu sio malaika. Sawa? Nilikumbuka vituko vyote. Sema sasa, yani nikakuta nalia tu, ilibidi nilie, siwezi kujizuia, nina uchungu, na katika kule kulia ndivyo uchungu ulitoka. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza kusababisha mtu alie pia ile uchungu uende. Kwa sababu ukiufunikia kama umevundika ndizi vile, hautoki. Uchungu hautoki mpaka upite kwenye hali fulani itakayosababisha machozi ya kutoka. Moyo wako utoke, kile kitu kiachie, unajisi unaondoka. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa analeta uponyaji, alafu anaondoa uchungu katika maisha yetu. Ayubu 4:9. Ayubu 4:9. Inasemaje? Na nafikiri katika watu ambao walipitia ni Ayubu, si ndio? Ayubu alipitia mambo mengi sana. Anasemaje Ayubu 4:9? Ayubu 4:9. Yes. Ayubu 4:9. Ayubu 4:9 inasema, your words have held firm him who was falling, and you have strengthened the feeble knees. Hebu soma Kiswahili.
Kwa pumzi ya Mungu huangamia.
Ayubu 4:9. 4:9. Sawa, soma, soma. Nasema by the breath of God they perish, and by the blast of his anger they are consumed. Soma.
Kwa pumzi ya Mungu huangamia, na kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika.
Yes. Bwana asifiwe. Ukisoma hilo andiko unaona Mungu anaonyesha namna gani ambavyo huwa na hasira juu ya vitu visivyo. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu ndivyo anavyokuwa anakuja kwako. Anapokuja kwako Yeye hasira yake huwa juu ya vitu visivyo ndani yako. Mojawapo ni uchungu. Yaani huwa anakuja, niseme ana kusudi. Kwa hivyo hatujazi kwa sababu tu ni ahadi, anakuja na kusudi kabisa. Huyu Emma ninavyomuona aliumizwa. Hivyo naenda leo nitoe uchungu. Ndio maana anasema kwa pumzi yake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akija ndani yetu huwa haangalii wema, maana hatuna wema ndani yetu. Sio, umenielewa kweli? Bila uangalia ubovu ulipo anauondoa, ndio maana yake. Huangalia una kidonda wapi ili aingie akinyofoe akuweke salama. Ndio imeandikwa hivi. Kwa pumzi yake, haleluya, huangamia, na kwa ghadhabu yake huharibiwa. Kwa maana halisi yeye huja na lengo moja, kusudi moja, kuondoa kila kisicho sawa. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu. Na ndio maana anaenda anaangalia kwa pumzi yake ya Roho Mtakatifu, kwa pumzi yake huingia ndani yetu, anafanya search. Ni kama mapolisi wametumwa mahali kuna bangi inaonekana iko kwenye mtaa. Haleluya. Bangi ni haramu, si ndio? Kwa hivyo wanaingia kutafuta bangi, ndivyo Mungu anafanya. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako kutafuta vilivyo haramu, ndio maana yake. Ili vitu vya haramu viondoke, halali vibaki. Umeelewa? Yes. Na ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu kuliko vitu vingine kwenye imani. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye safari. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye wokovu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu hasa kwa sababu ndiye anajua mambo yanayoendelea ndani yetu. Haleluya. Anasema Ayubu 41:10 inasemaje? Ayubu 41:10. Ayubu 41:10. No?
Hapana aliye mkali hata akathubutu kumwamsha, bali ni nani awezaye kusimama mbele yangu mimi?
Unaona? Haleluya. Usikie sasa Mungu anavyosema. Kwanza Biblia ya kwako haijaonyesha kitu hapo. Ya kwangu inaonyesha. Sawa? Ni nani awezaye aliye na ujasiri na nguvu anaweza kwenda kusimama tena kwa upumbavu? Anasema hivyo, foolhardily. Yaani kwa upumbavu mwingi. Anaweza kwenda kusimama na akajaribu kumwamsha mamba. Yangu imeandika mamba. Nenda Ziwa Victoria, tafute mamba walipo. Sawa eh? Emma, useme nimekuja mamba. Waamshe. Eh? Sawa eh? Washike kidogo eh? Nimekuja mamba, unapiga mateke. Eh? Nani? Nani awezaye kumwamsha mamba? Kwa ujinga wake, kwa upumbavu wake. Aende kwa ujasiri amwamshe mamba. Anasema na nani awezaye kusimama mbele yangu? Kwa hivyo anaonyesha kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa vinasimama ndani ya maisha yetu kinyume na nani? Na Mungu. Ndio tafasiri hapa. Je, ni kitu gani kinaweza kusimama? Ajapo Roho wa Mungu, ajapo Mungu wa kweli, anafanya nini katika maisha yetu? Kuhakikisha kwamba kila kilichosimama kinyume na yeye, kila pando alilopanda adui kwenye shamba ambalo Bwana hakulipanda litang'olewa kwa mizizi. Ndio maana yake. Kila pando ambalo limepandwa kwenye familia yetu, yani tumezaliwa tukiwa wakorofi. Unasikia? Tumezaliwa tukiwa makahaba, sisi hatuchezi na wanaume. Tuna degree na PhD, tukipunguza diploma. Tuna hali hii, ndio maisha yetu. Umenielewa kweli? Kwenye ukoo wetu sisi hatujali mtu. Ndivyo tulivyo. Kwa hivyo anasema katika mfumo halisi ni kwamba anaonyesha kwamba kila pando haliwezi kusimama mbele za Mungu mradi Mungu hakulipanda.
Aliwezi kustahimili kusimama mbele za Mungu. Anatoa mfano. Unaweza kumwamsha mamba? Eh? Unaweza kumchokoza mamba? Wewe unajua kwa nini nimetengeneza kidimbwi cha ubatizo? Sababu moja wapo ya kuogopa kwenda ziwani, kuliwa na mamba. Ni moja tu ya sababu kwamba unaweza ukaenda kumbatiza mtu mkaliwa ninyi wawili. Utasemaje? Ah, unajua nilikuwa nambatiza tu. Wewe umetoa kafara wewe. Alafu akakosema akamla yeye ukakimbia wewe. Hii ina maana kuna sababu naogopa kumwamsha mamba. Lakini anasema nani anaweza kusimama mbele za Bwana? Kwa hivyo vitu ambavyo si vya kimungu haviwezi kustahimili kusimama maishani mwetu ajapo Roho Mtakatifu. Ajapo Mungu wa kweli anaweza kututengeneza tukawa salama na tukamfanana katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakufanya utafakari utakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja kwako. Tasikiliza. Kuna watu wamefundisha sana kuhusu anointing, mafuta. Yaani mafuta ya Roho Mtakatifu, mtu mtumishi wa Mungu akiwa ameinuliwa, akiwa nini, si nini ya upako, si upako unafanyeje? Nimegundua mafundisho mengi ni ya uongo. Nisikilize. Roho Mtakatifu akija kwenye eneo la kida, mawazo yako mengi, akili zako nyingi zinahusu utakatifu. Sawa? Bwana Yesu.
Amen.
Kuna watu wanasema kwamba mtumishi akiinuliwa anakuwa na watu wengi na nini na nini, anavuta, anaweza hata kazini. Kuna watu wanafundisha elimu hizo. Nikwambie ukweli, Roho Mtakatifu katika eneo la kida akishakaa kwako, sikiliza, Roho Mtakatifu holy. Kwa hivyo tafakari zako nyingi, mawazo yako, fikra zako, mtazamo wako, unachokiwazia hasa mara nyingi ni katika utakatifu. Unasikia? Sasa ukiona roho ulionayo na mafuta yanakuelekeza kwenye uchafu, hebu tafuta mhubiri mkubwa kuliko wewe aliye na Mungu akuombee. Mwambie kuna spirit imenivamia. Hii sio ya Mungu. Sawa? Unanielewa? Hii sio ya Mungu, maana nasikia kuzini, nasikia kufanya uasherati, nasikia tu kufanya mambo ya ajabu, nasikia tu kusema uongo. Lakini upako mwingi, shida ni nini? Hapa kuna uvamizi. Roho Mtakatifu kwenye eneo la kida hukufanya utafakari utakatifu. Na njia rahisi ya kugundua umezungukwa na roho mbaya, sawa? Unaweza sikia? Ni wakati wanawake, kama mfano kijana kama wewe, si ndio? Wanawake wanakuzunguka hata kanisani, lakini lengo lao ni kama wanataka kuzini na wewe. Uelewe hii ni roho chafu. Sawa? Unatakiwa upambane nayo haraka sana na kujitenga nao watu. Yes. Na kama wewe ni mwanamke vile vile, ukiona unatafutwa kwenye eneo hilo, watu wanakuzunguka, wana huyu si mara hiki, uelewe hii roho si ya Mungu inataka kutenda kazi hapo. Kuna roho ya shetani inataka kuingiza uchafu wa zinaa. Pambana mapema, kwa sababu yeye huleta kufanya utafakari utakatifu na kuwa kinyume na ulimwengu. Watu wakijaza nguvu za Mungu, mavazi huwezi kuwafundisha, wataanza kuvaa vizuri. Sawa? Sawa? Wataacha michubuo ya ajabu ajabu, wataacha tu wenyewe. Kuna watu wakishajaza nguvu za Mungu, mambo ya dunia na ulimwengu wanaachana nayo. Movie wanaacha tu wenyewe. Sawa? Mikanda ya ajabu ajabu. Walikuwa wanaangalia pornography, mikanda ya nini, vita, mambo ya ajabu ajabu, hili, si mapepo mapepo, wataacha vile vitu na pia uovu. Haleluya. Na ulimwengu unaweza ukakuepuka au kuwa kinyume na wewe. Yaani ulimwengu unaweza ukakuepuka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa kinyume na wewe. Nimekuja gundua siku moja katika safari yangu wakati ninatumika, na mpaka leo sasa naona inafanyika sana. Watu wengi wanaogopa kukaa kwangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaogopa kuwa karibu na mimi. Yaani watu sio nje ya kanisa, watu walio katika makanisa ya Mungu. Inaweza kuwa hubiri na kufundisha watu, lakini watu wengi hawapendi kuwa na ukaribu. Nimeshagundua kile kitu kwa siku za nyuma sana. Na hata leo bado kinafanyika. Ni kwa sababu ya kuwa duniani.
Mtu akiwa anaenda isivyo, sawa, anajua tu nikianza kuongea naye nitavijua, nitamwambia kwamba unapopita sipo. Sasa mara nyingi wanachotaka kukifanya wanakwepa kuwa karibu na mimi. Hata kwenye huduma nimeshagundua watu wakishaanza kuwa sivyo, unakuta hata mawasiliano yanakosekana, ule ukaribu haupo tena, kwa sababu wana vitu wanavifanya na wanajua wakiwa karibu dunia itaonekana na itaondolewa na itakemewa. Kwa hivyo wanajitahidi sana kuweka umbali ili wasijulikane. Sisemi mimi ni Mungu, lakini nakufundisha kitu kuhusu dunia. Ukiwa wewe umetengwa na dunia, dunia nayo itakukwepa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namna ya maisha wanayoishi, mazungumzo mengine sio sahihi, mwenendo, kuvaa. Mtu anawaza nikienda kwa mjumbe wa Bwana nguo zangu ziko salama zote. Hamna, mimi siendi. Niende kwa mjumbe wa Bwana kukaa, kuongea. Kuna vitu au niwe na, yani kuna namna. Na hata sasa hivi naona kama hekima imenisaidia tu. Siku za nyuma nilikuwa kabisa hamna. Mtu akikaa vibaya hawezi kupiga simu yake. Hawezi. Yaani apige simu ingie, anapata shida sana. Kwa sababu anasikia hicho kitu anachokifanya sicho. Na nitamwambia moja kwa moja. Kwa sababu akipiga tu nitamwambia hicho kitu anachokiishi sio sahihi. Kwa hivyo dunia inaweza ikakukwepa au ikakukimbia kutokana na hayo mambo ya dunia, mambo takatifu. Unakuwa mtakatifu, unakuwa safi, alafu dunia inaamua kwenda pembeni, inakimbia, inaondoka, inakaa pembeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakutana na watu mpaka wanachukia hata kunisalimia. Wanachukia tu. Mtumishi ninapita. Yaani anasikia tu. Sasa unasema anasikia vibaya kunisalimia. Kwani kukutana na wewe kuna dhambi? Kuna namna anavyoishi hataki kuwa karibu na huo utukufu. Na ndio maana hata mtu akiwa anaishi maisha machafu, Bwana Yesu asifiwe, na kanisa linafundisha maisha matakatifu, asipokubali kunyooka huwa anaondoka. Sawa? Pengine yule aliyetumwa kutimiza kusudi la kishetani ndani ya nyumba ya Mungu ametumwa, anajing'ang'aniza kukaa, anajing'ang'aniza ili atimize. Lakini walio wa halisi duniani, akija kanisani akagundua msimamo uko hivi, hampiti hapa, mnapita hapa, anaamua kuondoka, sababu msimamo wake ni wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu hata kwenye huduma nilikuwa nawaambia hapana, unachokifanya sicho. Ameondoka. Siwezi kurudi hilo kanisa. Wana msimamo. Lakini sio msimamo dunia. Huwezi kusema dunia ndio msimamo wetu. Tunasema dunia haitaki kanisani. Hivyo ukimwambia hili jambo silo. Vijana walisema siku za nyuma, mwaka jana, ana msimamo mikali, ana sheria nyingi. Sheria gani? Sitaki mtu aingie kwenye mahusiano hajafika muda wa kuolewa au kuoa. Naye ni sheria. Ema, hiyo ni sheria? Hapana. Ni kawaida. Unajua ana msimamo mikali, anasema tuvae hivi suti, yani kuna vitu anaongea. Mtumishi hatutaki, hata mtumishi wa Mungu hatutaki. Na walifanikiwa kusema hatutaki, aondoke, na nikaondoka kweli. Kwa sababu kuna vitu pia lazima uelewe. Ukishajazwa nguvu za ikida, ukikaa vizuri kwa Roho Mtakatifu, inaweza kufika mahali hata ukianza kuongea na watu wanasema mnamjua, wanaondoka kwa sababu hawataki kusikia haya mambo unazungumza. Kana vijana, ukianza tu kuzungumza unajua Emma atawaambia habari za utakatifu, atawaambia habari za Mungu, si ndio? Wanaondoka. Dunia hiyo. Kwa hivyo na ukijaza nguvu za Roho Mtakatifu kwenye eneo la akida, atasababisha dunia ikukimbie. Dunia ikae mbali na wewe. Na hata wewe mwenyewe hautaweza kuishi mambo ya kidunia. Kuna aina ya mavazi tu huwezi kuyavaa. Unajua watu wanatamani kwamba eti wanataka tu paka wafundishe somo. Hakuna somo la mavazi la kukaa unafundisha watu mavazi kila siku. Unakuta mtu anataka kuvaa hivi, tena anataka kuvaa hivi na huku ameokoka. Haiwezekani. Ukishatujazwa nguvu za Mungu, unapewa somo mwenyewe. Usivae hivi. Sawa? Usitapeshe suruali. Usiweke dawa kwenye kichwa mwanaume. Usifanye hiki na hiki. Huyu usijichubue. Unafundishwa mwenyewe. Mtu hakufundishi. Sababu dunia hii. Huyu mwanaume uliye naye unafikiri ndio wokovu? Mwache huyo mwanaume. Unasikia? Haya ni mambo ambayo yanawasumbua watu wengi. Watu wengi vijana na wadada wa katikati, umri tu kuanzia 16 vuka mpaka 35, hapa maisha ya katikati ya Watu wana urafiki wa kijinsia usio mtukuza Mungu. Na ukianza kuzungumza mtu anahisi kama unamuoa moyo. Unajua mtu anasikia unamuoa moyo kwamba sasa hapa mtumishi wa Mungu anahubiri hivi, mimi sijaolewa. Sasa ni miaka 26. Hata mpenzi nisiwe naye bwana. Nisiwe na mpenzi tu mmoja, nisiwe na mtu ambaye ananiambia I love you na mimi nisikie nakuwa loved. Mtumishi wa Mungu ana msimamo mkali sana. Hapana. Na anasema mpaka simu iokoke. Simu inaokokaje sasa? Unajua mpaka watu wengine hata watoto wazima wenye ndoa ukiwaambia habari ya simu wanaweza wakasirika. Wanasikia vibaya. Maana wako kwenye ndoa wana chat. Sasa unaona watu wamekaa kidunia dunia, kidunia dunia. Na ndio maana mtumishi wa Mungu akikaza sana wanatafuta kanisa ambalo kuna ubora. Bora kanisa sio ubora, bora kanisa ambalo ukifika kule pokea power utainuliwa. Naye anakuambia kwamba huyo mwanaume usiye naye sio ya kwako. Naye anakuambia kwamba haya mapenzi yasiyo Mungu atakupiga. Naye anakuambia kwamba kuwa na kijana wa kiume unaishi naye hujaolewa ni makosa. Nani anakuambia haya? Na ndio maana kanisa limekaa kwenye dunia, movie. Watu wengi wameidhinisha movie katika kanisa la Mungu, si ndio? Wanasema movie, hakuna dhambi kwenye movie. Tena unaweza kuona movie na ukaendelea kuwa mtakatifu. Wanakuambia hivyo. Sasa dunia iko wapi? Mavazi. Ndio sema sasa. Mnaona watu wakipita hapa, mipasuo iko mpaka huko. Wanakuja tu wanapita wanaenda makanisani. Akija akaambiwa hii hali sio, atakuona kama mtu wa ajabu sana. Dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliona mmoja alikuja hapa amevaa vazi liko huku, ameshinda kukaa. Si mnakumbuka? Wewe ukwepo mazingira haya. Nikamwambia lakini mtumishi wa Mungu baada ya kuokoka haya mavazi uyaache. Atakwambia kimya, kanisa lingine. Na tafuta kanisa ambalo hata kule ukienda ndogo ipo na umeitana na unaimba madhabahu, hakuna shida. Na prophet anakubali hayo mambo. Kwa hivyo dunia inaondolewaje katika maisha yetu? Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kida inaondoa dunia. Kida inafanya tuchukie dunia. Utasikia tu kuchukia dunia. Msipende ulimwengu. Maana kwa kuupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yenu. Aha, msipende dunia. Maana mtu akiipenda dunia, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa hivyo Roho Mtakatifu huwa anatufanya tuichukie dunia na tuiondoe dunia katika maisha yetu. Na dunia pia itakuwa kinyume na wewe. Uangalie, itakuwa kinyume na wewe. Sawa eh? Inaweza kuwa kinyume na wewe. Either ikuangushe au ikimbie, vitu viwili. Either ikufanye urudi upande wake au ikimbie ikae mbali na wewe. Mambo mawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Kuna vijana wamejaribu kujiingiza kwenye mahusiano na mabinti akidhani kwamba huyo binti anataka kuolewa. Kumbe Delila tu. Alipoanguka binti akakimbia. Kwa sababu alitaka tu kuharibu kile kitu ambacho kimepandwa ndani yake cha Mungu. Kuna mabinti wamedhani kwamba huyo kijana anataka kumuoa. Akampa mimba, akablock simu, akavunja, akatupa. Hamjui alipo tena. Kumbe ilikuwa dunia. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia sana. Ukijazwa Roho Mtakatifu, angalia vigezo vya dunia, kuchukia dunia vimo ndani yako. Umeikataa dunia, hauipendi dunia kweli wewe? Kama ukitoka hapo ukae kwenye movie za ajabu ajabu bila kusoma Biblia, badala ya kusoma Biblia na kuomba, basi ujue umeshamalizwa wewe. Wewe ni mtu wa dunia. Na ndio maana lazima kuwa na tofauti kati ya watu wa kanisani, watakatifu na watu wa mataifa. Kwa sababu kida inatoa tofauti hiyo. Inakuonyesha wewe ni wa Mungu na huyu sio mtu wa Mungu. Haleluya. Inashuhudia kwa matendo, mavazi, mwenendo, maisha, kila kitu. Jamii ikisema tunavaa hivi, wewe unasema sio hivi, tunaenda hivi. Unakuwa kinyume na jamii inavyosema, society. Yaani jamii inakuwa inazungumza vitu fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku hizi kuna watu kuja na visoksi kanisani. Wanakuja na visoksi kanisani. Makanisa ya mengi ya leo visoksi. Na si kwamba anafunga kanga. Na sijasema kufunga kanga ni sahihi wakati umevaa kisoksi. Sijasema maana yake ni sahihi. Anavaa kisoksi, anakuja ibadani. Na ni kiongozi wa sifa, ni kiongozi wa utumishi, ni shemasi mkuu. Fikiria dunia. Mavazi yasiyo yameruhusiwa kanisani kwa sababu dunia ndiyo imekaa katika nyumba ya Mungu. Mungu atusaidie sana.
Tumeelewa akida inafanya kazi gani katika maisha yetu. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Amen.